Jefi Ibwe zaka za kazi, Nasoro Idrisa Faza Kitamba la bola, steka la boli. Steka anajua mpira wala uhitaji kuwapia mpaka watu wajue.
Kitamba anajua mpira. Kwani mna mashaka naye?
Hapana.
Jefi Kitamba la Bola ataendelea kufunga mpaka astaghfirullah. Kwanza tunashukuru Mungu kwa mchezo mzuri kama ambavyo tulitegemea kwamba tutakutana na mechi ngumu ya vigogo wawili wakiwa wanakutana, kusema kweli inakuwa mechi tight. Na KMKM hawako hapa bahati mbaya, kama ambavyo tulizungumza tangu mwanzo, wamecheza vizuri, wamedeliver ambacho walipaswa kudeliver na sisi tulideliver. Alivyotukadiria Mwenyezi Mungu ni kwamba tulitakiwa kushinda leo. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na goli mbili ndio alizotukadiria. Tulitengeneza nafasi nyingi kama ambavyo mliona, lakini hazikuwa vile ambavyo tulitarajia pengine zigeuke. First time nimeona kwenye kipindi cha pili, kipindi ambacho KMKM walibadilika wakacheza vizuri zaidi. Saduni alibaki yeye na goli, lakini hali ikawa si kwa upande wetu. Lakini kwetu sisi binafsi tunashukuru Mungu kwamba tumeshinda. Kipindi cha kwanza kimemalizika hapa Unguja, magoli mawili si haba. Nafikiri ni salamu nzuri zaidi ya kwenda kujitengeneza kwenye mechi inayofuata. Lakini kitu ambacho tunajua ni kwamba adui hatishi kama rafiki aliyokuwa karibu.
Mnajivunia kuwa timu pekee Tanzania bara kupata ushindi.
So far, eh? Yes, kusema kweli inafurahisha. Timu ya Tanzania mojawapo imepoteza, timu ya Tanzania mojawapo imeshinda leo. Ni kitu kizuri sana. Na tofauti na wengine, ngoja niwaambieni kitu leo. Tofauti na wengine, mimi na waombea heri watu wengine, kwa sababu ukilitia aibu taifa nje, watasema ile timu ya Tanzania, sio mtataja jina lenu, lakini watasema Ibwe Tanzania. Kwa hiyo taifa nalo linafedheheka. Ukishinda watasema ile timu ya Tanzania na taifa litapata sifa. Kwa hiyo mimi nawaombea heri, kama wanawaweza, wasema kweli, wajitahidi timu zifanye vizuri. Timu ambayo sina mashaka nayo mpaka sasa hivi ni Azam FC, sababu sisi tuna discipline ya hali ya juu. Tutapambana, tutaheshimu wapinzani, tutacheza, hatutaenda na matokeo mfukoni, tutakapokadiriwa ndio ambavyo itakuwa. Lakini kwa wengine kama hivyo tena. Maneno ni matatu: ya Zanzibar kheri, ya huko tushasikia, ya kesho tuombe Mungu.
Hivi msemaji, kwa performance ambayo Azam FC ilionyesha leo hii, pengine ingekutana na timu kama Silver Strikers leo tungezungumza nini?
Kila mechi na approach yake, lakini vitu muhimu vitatu: muheshimu mpinzani, usiende na matokeo mfukoni,
Ndio.
alafu usiwanunie watu. Ukienda na hivi vitatu, heshimu mpinzani, sawa? Heshimu mpinzani, usiende na matokeo mfukoni, usinune uwanjani. Ukienda na hivi vitu vitatu, maisha yako yanakuwa ni mepesi sana.
Kwani kuna watu wananuna semaji?
Sasa unaendaje kwenye mpira hivi? Hivi. Unawekaje hivi? Mpira hutaki hivi. Football is entertainment. We have to enjoy every moment. We enjoy every moment. Sisi tumekubaliana na hali yetu kwamba tunakuja kucheza na vigogo KMKM, na kweli mmeiona mechi ilikuwa ngumu. Au nyinyi hamkuona kama mechi ilikuwa dumu? Mechi ilikaza, lakini bahati nzuri tumepata matokeo mazuri, ndio jambo la kushukuru Mungu. Tutajiandaa na mechi inayofuata. Na
Tangu msimu huu kuanza, FC imekuwa nini kipo nyuma ya yote ambayo
usimkatie tamaa mwanaume ambaye anapumua, kusema ukweli. Hana kilema, hana ulemavu, anafanya kazi zake kwa bidii, ametakiwa heri na Rais Dr. Hussein Mwinyi kabla ya mechi kuanza, na akirudi kesho bandari ya Dar es Salaam na milioni 10 za goli la mama za Dr. Samia. Huyu mwanaume usimkatie tamaa. Yaani kitu ambacho tumejaribu kukifanya, nafikiri tulikuwa tunajipa pressure sana kutoka ndani. Tumekubaliana kuwa mpira ni hatua, football is a process. Twende tuitengeneze timu yetu kwanza. Ndio maana msimu huu tumeboresha technical bench, ina kocha mkubwa barani Afrika Ibenge, ina technical bench ghali na quality ya hali ya juu. Wachezaji tumeboresha maeneo muhimu tu kwa mapendekezo ya mwalimu. Na hii mimi nawaambia timu zingine, msisajili kwa kujifurahisha. Mwalimu akikupa project Akashauri kwamba project yangu ili iende vizuri kutokana na hao waliokuwa nao, naomba niongezee hawa fulani na fulani na fulani. Mpe mwalimu ambacho anatamani kukiona. Guys, you will see results. Ndio kitu ambacho tumekifanya na kocha Ibenge. Wachezaji wetu tumewatengenezea kujiamini zaidi, tumewaaminisha kwamba wao ni timu kubwa, lakini inahitaji kujijenga zaidi, na ndio maana mnaona wako positive uwanjani. Hakuna wachezaji wanaolalamika lalamika, wanaofanya fanyaje, sijui ni mvurugu mvurugu, hatuna huo utaratibu. Na wala mimi au Zaka hausikii tukiropoka tukibobwana. Sisi tunajua kwamba timu kuitengeneza ni hatua and we need that. Ndio kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo kama imeanza kuwakwaza watu, tuhakikishie watakwazika sana, sababu hatutawajibu, tutaendelea kutengeneza timu yetu na itakuwa ikifanya vizuri. Sasa watakuwa wanaumia, wasemi, ikiuma waseme, sio dhambi.
Steka anajua goli sana.
Shefi Kitambala Ibwe Zaka za kazi bora.
Kitambala.
Ah! Vingine vyote nitaongea kwa upole hivi, acha tie kwa kazi.
Kitambala.
Jefi Ibwe Zaka za kazi Nasoro Idrisa Faza Kitambala bola steka ya boli steka anajua mpira wala uhitaji kuwapia mpaka watu wajue.
Ah! Kitambala anajua mpira. Kwani mna mashaka naye? Jefi Kitambala Bola ataendelea kufunga mpaka astaghfirullah. Kwa sababu mechi akianza anaanza na bismillah na akimaliza anamaliza na alhamdulillah. Sijui kama tumeelewana. Hata kunja zile ataziweka. Yaani hii hapa nimeambiwa nisiseme lakini nasema.
Jefi Kitambala Bola Lobota mtu ya magoli.
Ah, akona jua mpira yule.
Sema nangai.
Ah, motema lishushu na anajua sana mpira. Nafikiri uwezo wake unajitetea uwanjani, wala sio mchezaji ambaye unahitaji kuwapa miungu ambayo watu wanaiaminia, wala uhitaji kumshirikisha Mungu kwenye uwezo wake. Kile kipaji ambacho amempa ndo raha ambazo na yeye amezideliver kwa wana Azam FC. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wachezaji wetu, tuendelee kuwapa hope, inawezekana. Inawezekana timu yetu kwenda makundi. Mechi ya pili itakuwa ngumu zaidi kuliko mechi hii, kwa sababu mpaka sasa hivi wenzetu hawana cha kupoteza. Vyovyote hawana cha kupoteza. Kwa hiyo ni either waje kutibua sherehe au waje kuumia zaidi. Yote ni machaguo yao mawili, lakini tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi. Yaani inawezekana leo tumecheza game rahisi zaidi kuliko mechi ambayo inafuata.
Semaji, pengine kuwa na kocha mwenye profile kubwa,
Betha, una sauti nzuri na kuangalia wewe tu.
pengine kuwa na kocha mwenye profile kubwa kama Ibenge ndio chachu ya ubora ambao mnaonyesha kimataifa.
Ina motivate wachezaji kwa sababu ukiwa na kocha mwenye profile kubwa, ana uzoefu, ana utaalamu wa hali ya juu ambao utaiboresha timu yako. Lakini kwa hawa wanaopewa hawatatamani kuharibu CV ya mwalimu. Angalau mfe mkionekana kwamba mlipambana, ndio ile inaitwa nini, kufa kiume. Ehe, angalau watu wapambane waone kwamba watu walija Naam.
Kama ya upande wa pili, kama upande wa pili, kama upande wa pili.
Elewa hivyo. Sina technician bwana. Nafikiri kuwa na kocha mwenye CV kubwa ni faida kwa sababu yeye atakuwa na share utaalamu na wale ambao wanapewa ule utaalamu wake pamoja na uzoefu hawatatamani kumdisappoint. Kwa hiyo ni win-win situation kwa pande zote mbili. Bahati nzuri sana tunachukiwa na wachache ambao dua zao kwa Mungu hazifiki. Sisi tunasapotiwa na watu wachache ambao wako loyal. Na mashabiki wa Azam Football Club ambao wametoka mikoani, kuna ambao wametoka Dar es Salaam na wa hapa Unguja ambao walikuwa na tawi kuu la Michezani Mall, wamekuja kutuunga mkono kwa sababu wanajua kwamba kuna kitu wamekuwa wakikitamani kutoka kwetu na haiwezekani kukipata sisi wenyewe, ni lazima na wao pia wawe sehemu ya hiyo chachu. Lakini pia kuna mashabiki wa timu zingine, ukiwatoa mashabiki wa KMKM, wamekuja mashabiki wa Mlandege, wamekuja KVZ, walikuwa wakisupport KMKM wao. Unajua masuala ya taasisi Ehe. Lakini mashabiki wa timu zingine zote walikuja kutuunga mkono and we are very happy. Kwa uchache wao haijalishi. Nafikiri kinachojalisha ni ule moyo wa kujua kwamba kwenye klabu ya Azam FC kuna kitu, we are very happy. Tunarudi nyumbani Azam Complex Chamazi, tutajaza uwanja wetu tarehe 24 masaa matatu au manne kabla ya mechi kuchezwa. Patakuwa na vibe ya kutosha, tutawasha sana moto. Tunaamini kwamba wachezaji wanahitaji hicho kitu, na insha Allah wengine akipenda Mwenyezi Mungu tutaiona timu yetu hatua ya makundi msimu.